Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Watazamaji wetu wapendwa, katika kipindi chetu Allahu Yuhib Allahu La Yuhib, leo tutamueleza mwingine ambaye ni katika wale ambao hawapendwi na Mwenyezi Mungu, katika hadithi ile ile ambao tulishaiwahi kuieleza, hadithi ambayo imepokelewa na Imam al-Baihaqi na hadithi ambayo sahahahu Sheikh al-Albani, ameijalia Sheikh al-Albani katika ahadith sahih katika kitabu chake cha Sahih al-Jami', ameweka hadithi hiyo kuwa ni miongoni mwa hadithi zilizokuwa sahihi. Hadithi yenyewe ni ndefu, tulimueleza mtu mwenye sifa mbili katika wale ambao hawapendwi na Allah, yani Mwenyezi Mungu yuamchukia mtu aina hii, tukasema ni mtu Ja'dhari Jawadh. Kisha hadithi inaendelea, anasema vile vile Allahu yubghidh sakhabun fil aswaq, sakhabun fil aswaq, jifatun fil layl, himar fil nahar. Sakhabun fil aswaq ni mtu ambaye hupiga kelele yeye katika masoko, yani jinsi anavyokuwa na hamu katika kukusanya mali, basi hata adabu ya kuzungumza hana, yani murua na heshima kwa watu au kwa jamii pia huwa hana. Ni mtu hajui kuzungumza taratibu, kelele, almuhimu yeye apate kile anachotaka. Kwa hivyo anaweza akapiga kelele, jambo ambalo halipendezi kwa Muislamu. Tukisoma Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza habari ya Luqman abdun salih. Baadhi ulama wanasema, wapo waliosema kwamba Luqman ni nabii, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba yeye si nabii, lakini abdun salih, ni mja aliyokuwa mema. Jumla ya habari yake Luqman ni ule wasia ambao aliutoa kwa mtoto wake, akamweleza maneno mengi, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Akaendelea na wasia wake kumpa mwanawe mpaka mwisho akamwambia waghdhud min sautik, waghdhud min sautik, punguza sauti yako unapokuwa ni mwenye kutembea barabarani uko na watu. Waghdhud min sautik inna ankara al-aswat la sautu al-hamir, sauti mbovu ni sauti ya punda. Kwa nini sauti mbovu ni ya punda? Kwa sababu punda anapopiga ule ukelele wake, basi aliyelala atamka, aliyekuwa ni mtoto atashtuka, anayeswali atakuharibikiwa na swala yake. Yani sauti lake ni kubwa kwanza, kisha na ni bovu lenye kutisha. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad akatuambia, unapomsikiliza punda yualia tu, basi ujue kamuona shaitani. Tofauti na unapomuona kuku anawika, huwa kaona malaika. Kwa hivyo sauti ya punda ni sauti mbaya. Sasa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi hii kwamba Mwenyezi Mungu hampendi yule mtu mwenye kelele kwenye soko au barabarani au mbele za watu, hampendi mtu wa kisampuli hiyo mwenye kupiga kelele. Kisha akaendelea akasema, jifatun fil layl, usiku kama mzoga, yani hana wakati wa kuinuka kumsujudia Allah. Akilala shekhe kama mfu aliyekufa, analala hata fajri inampita. Himarun fi nahar, lakini mchana kama punda. Punda anavyokwenda mbio, anapopelekwa huku na kule, basi ndivyo anavyokuwa yeye, hachoki na nguvu na energy ya kutafuta mali, ya kuingia huku na kuingia kule, lakini ikifika usiku kama mzoga, yani hawezi hata kuinuka akamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu sampuli hii Mwenyezi Mungu hampendi. Na yote haya tunayoyaeleza ndugu zangu ni mambo tunayaona katika mujtamaa wetu. Kwa hivyo ni sisi tujirekebishe iwapo tutataka kupendwa na Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa tutabaki katika hali hiyo kwamba ni mijitu yenye makelele barabarani, mijitu tukilala usiku kama mizoga, hatuamki tukamsujudia Allah Jalla Jalalu, mchana mbio zetu zote tumekuwa kama mapunda kutafuta dunia, basi mujue ndugu zangu Waislamu, tutakuwa ni miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu hawapendi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.